Silichezea lifuko la Tanga.
Mbona ghafla?
Ghafla.
Eh.
Jamani, kwani kupenda mara ngapi di jamani? Kupenda mara ngapi? Unaweza ukaenda Kariakoo kule ukakuta abaya lile gauni abaya wenyewe wanaita abaya na ukalipenda mara hii. Sembuse mimi kukutaka wewe tu jamani di. Hebu angalia mwanamke mrembo eh? Mwanamke mrembo kama wewe, kuwa na tajiri kama mimi, mwenye pesa nyingi. Tanga nanijua naita Mgosi Agona. Ehe, niambie.
Sawa, mimi nakupenda lakini unavyoniona hapa huko anapita sijakula tangu asubuhi.
Naam. Ishakuwa balaa. Koja kula hapo. Sasa wewe kula tu. Unataka kula kitu gani? Maana kuna wali, kuna pilau, kula tu. Ah, mtoto mzuri kama wewe. Mtoto mzuri kama wewe, ushindwe kula. Nani mama chakula samani? Kuna chakula gani hapo? Haya, bana kuna pilau, kuna bwabwa mpaka biriani. Wewe unakula chakula gani?
Biriani.
Ah, utamanda biriani. Nashukuru. Sasa mimi nilikuwa nahitaji unakuwa na muda saa ngapi ili tupate kuyajenga? Kama saa 2. Kwanza kwa furaha jinsi ulionipa. Kwa furaha jinsi ulionipa. Kwa furaha jinsi ulionipa mtoto mrembo kama wewe. Hii ni ya vocha tu. Hii ni ya vocha tu. Huo ni mwanzo bado mwisho. Kuna jingine tena mrembo mzuri kama wewe.
Jingine lipo.
Lipi tena?
Yaani hapa unavyoniona ni nyumbani kuna kukaa. Nimeishiwa kodi. Sina hela mwanangu ya shule, sina hela umeme, sina hela ya maji.
Vinagharimu shilingi ngapi vyote kwa sababu ni tajiri?
Kodi nalipa 25,000 nadaiwa miezi mitatu. Umeme nalipa shilingi 10,000 nadaiwa miezi mitatu. Na ada nadaiwa 100,000.
Huko kwa msheshe tajiri, mimi ni tajiri wa Chamazi nzima, mpaka Mbagala, mpaka Mbezi, Afrikana wote wananijua. Na kwanza mimi sijapata kuwa na hebu kwanza simama niangalie kwanza una mzigo na utaka nini? Na kidogo bwana unafaa bwana na huku kidogo. Ah, bwana mtasema watoto wangu Tanga.
Kweli dada yangu ni mara yangu ya kwanza kukuona. Ila kiukweli mimi nikwambia ukweli tu nimekupenda.
Mbona ghafla?
Ah, usijali. Licha hata kama ni ghafla, lakini niangalie jinsi mimi nikoje.
Umeona? Siwezi kupigana na mwanaume mwenzangu kwa sababu ya kinyago tu. Wewe ni kinyago, hauna fadhila yoyote. Na wewe ni mtu ambaye haufai katika kuna penje chembe ya ubinadamu, huna ubinadamu. Kijana, haizi kutoka katika kwa sababu ya wanawake tu. Wewe umetoka mkoa gani kwa tujuane?
Tanga.
Umeona? Tanga sehemu gani?
Tanga nimesoma kwa Mtoni.
Kumba Mtoni ya Mkuzi?
Mtoni shule ya msingi Mkuzi. Pale ndio mitaa yangu.
Ni ndugu yangu wewe. Na mimi natoka Tanga kijiji cha Umba. Ngoja kinyago. Sikiza nikwambie, utugombanishi sisi watu wa Sambaa na watu wa Tanga, sisi ni watu ambao wastaarabu sana.
Wewe ni kinyago tu. Sasa kuanzia leo ukiona hizi sura hii, mimi ni Msambaa kutoka Tanga Muheza, kijiji cha Umba.
Nisamee Yaani nisamee.
Wanajua wote kina Fauzi, wakina Aminu na Ali Sheshe wanajua, uliza ukoo. Nitakukiri na endapo utarudia